إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Awali yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam zimwendee kipenzi wa umma Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Leo kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tunaingia kwenye hadithi ya 19, hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Hadithi ni hadithi ya 19, hadithi ambayo imepokelewa ni katika hadithi zilizosimuliwa na Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Hadithi hiyo ni hadithi ambayo imetolewa na Imam Muslim, lakini imetolewa na Imamu Al-Bukhari. Anasema an Aisha radhiyallahu anha, kutokana na upokezi wa Aisha Allah amuiradhi. Qalat, alisema akisimulia kile kilichomtokea yeye na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akiwa na ndugu yake Abdurrahman. Kwa hiyo kisa kina watu watatu: Mtume alayhi salatu wassalam, alafu Abdurrahman ibn Abi Bakr, alafu na Aisha radhiyallahu ta'ala anha bintu Abi Bakr. Dakhala Abdurrahman, anasimulia akisema Abdurrahman aliingia, ibn Abi Bakr, mtoto wa Abu Bakr radhiyallahu anhuma, Allah muiradhi Abdurrahmani na baba yake Abu Bakri. Aliingia kwa nani? Ala nabii, aliingia kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Wa ana, na ili hali mimi Aisha, musnidatuhu, nimemwegemeza, ila sadri, kwenye kifua changu. Yani Aisha amekaa hivi, alafu Mtume alayhi salatu wasalam ameegemea kwenye kifua cha nani? Cha Aisha. Wa maa Abdurrahmani siwakun, na Abdurrahman akati anaingia akanikuta mimi nipo katika hali hiyo. Abdurrahman alikuwa na mswaki, ratbun ratbun, mswaki mbichi ambao haujakauka bado. Yastannu bihi, huo mswaki alikuwa tayari anautumia, anaingia aliyakuwa anafanyaje, anaswaki nao. Faabadahu Rasulullahi basarahu, Mtume alayhi salatu wasalam akainua macho yake akawa anautazama ule mswaki bila kupepesa macho. Ndio tabiti, kurefusha uoni. Yaani mfano kama kuna kitu hivi unakitazama ukishangaa, ni tofauti na kutazama kitu bila kushangaa. Umekaa unatazama kitu kwa makini, lakini katika mtazamo huo huwa kuna mtazamo wa kutazama kitu unachokitamani ukipate, lakini yupo kwa mwenzako Hasa hasa mtu anapokuwa hawezi kusema, anaweza kutazama kitu, mtazamo au jicho linalotoa tafsiri na kitaka. Sasa mtazamo utakuwa ni wa taabidi, ukiangalia kitu ukiwa umekazia macho, ndio maana yake utasema kukazia macho. Faabadahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam basarahu, Mtume akakazia macho kile kitu. Fa akhadtu siwaka, Aisha alipomuona amekazia macho, fa akhadtu, kwa hali hiyo ya Mtume kukazia macho huo mswaki akiutazama, nikawa nimeuchukua. Fa akhadtu siwaka, nikawa nimeuchukua ule mswaki. Faqadamtuhu fatayyabtu. Vitu viwili, mambo mawili ameyataja hapa. Jambo la kwanza alqadhmu, na jambo la pili tayyabtu, tatyib. Nikaumauma ule mswaki alafu nikautengeneza vizuri. Qadhmu ni kuuma kitu kwa kutumia ncha ya meno, ndiyo maana ya qadhmu. Ndio maana nini ya qadhmu? Yaani wewe una tujalie ule mswaki, na ndivyo inavyofanyika. Ukiwa unataka kutumia mswaki wa mti, unaanza kuutengeneza mwanzo, na kuutengeneza kwake unauma, sawa, ile sehemu unakusudia kuswaki kwenye ncha ya mswaki, unauma uma kwa kutumia ncha ya meno. Ile hali ile na haya hii unaotengeneza ule mswaki ndio inaitwa qadhmu. Naeleweka? Yaani wanasema ni madhmu bi atrafi asnani, ni kutafuna kwa kutumia ncha ya meno. Sasa ushike ule mswaki, faqadamtu, nikawa nafanyaje? Na uma uma anaotengeneza. Na hivi ndio tunavyofanya sisi tukitumia mswaki wa mti. Kisha fatayabtuhu, nilipomaliza kuumauma kwa maana ya kutengeneza ile brush, ule mswaki sasa una brush ni kimti. Sasa unatengeneza brush mithili au mfano wa mswaki huu wa kitaalamu, si huo una brush. Sasa wewe unaitafuta ile brush kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye mti. Kisha sasa fatayabtu, kisha baadaye nikautengeneza vizuri. Na kutengeneza vizuri ni kuwa ule mswaki wakati unaumauma unatengeneza brush, lakini wakati huo huo zile brush zingine huwa zinakatika. Yaani ndani ya kinywa chako huwa unahisi miti miti fulani ile. Ile miti miti huwa unaitema. Unauma ule mswaki, kuna baadhi inanyofoka ile miti miti inanyofoka. Ikishanyofoka inabaki kwenye kinywa chako, unaitema. Ile ndio inaitwa tatyib. Unautengeneza vizuri, hata baadaye ukija kuutumia hautokukera. Kwa hiyo amefanya vitu vingapi? Kafanya vitu viwili. Jambo la kwanza ni kuumauma ule nini? Ule mswaki kwenye ncha yake kwa kutumia ncha ya meno, ncha za meno, ili kutengeneza brush itayoweza kutumika kuswaki meno. Lakini mbili ni kutengeneza, ni kuzifanya zile brush ziwe nzuri, miti miti iliyo katika mle ndani aweze kufanyaje kuitoa, usimkere Mtume wakati anautumia. Thumma dafa'tuhu ila nabii, nilipomaliza kutengeneza nikawa nimempasia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fastanna bihi, akawa ameswaki kutumia huo mswaki niliotengeneza mimi. Aliyotengeneza mswaki ni nani? Ni Aisha.
Aliyoswaki na mswaki ni nani? Ni Mtume alayhi salatu wassalam. Anaswakia mswaki ambao umetengenezwa na mke wake. Anasema fastanna bihi, akawa ameswaki kutumia mswaki huo. Fama raaitu rasulallahi, sijapatapo kumuona mtume wa Allah, istanna stinanan, ameswaki kuswaki ambako ahsana minhu, ni kuzuri kuliko nilivyomuona hapa. Yani maisha yake yote anamuona mtume anaswaki, lakini hajapatapo kumuona amekata mswaki akautengeneza, ni asubuhi, ni mchana na jioni, kaswaki vizuri kama alivyoswaki baada ya kumtengenezea mimi. Fama ada an faragha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume akumaliza, sijapatapo, fama raaitu Rasulullah, sijapatapo kumuona mtume wa Allah, istanna stinanan, ameswaki kuswaki ambako ahsana minhu, ni kuzuri kuliko nilivyomuona akiswaki baada ya kumtengenezea. Fama ada an faragha Rasulullah, hakumaliza mtume sallallahu alaihi wasallam kuswaki, rafa yadahu, aliinua mkono wake, au isba'ahu. Hiyo wanaita nini? Shakurawi. Wanaitaje? Shakurawi. Ima aliinua mkono wake au alifanyaje? Aliinua nini? Kidole. Thumma qala, akasema fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la. Nini maana fi rafiqil a'la?
Ni rafiki wa juu.
Rafiki ni maana yake ni wa juu.
Mbona nazungumza na Mola wake
Eh?
kazungumza na Mola wake mtukufu.
Anazungumza na Mola wake mtukufu na kwenda kwa Mola wangu. Hakumaliza, hakufika mwisho katika kuswaki, sawa, akanyosha nini? Mkono wake, au akanyosha nini? Kidole. Hiyo tumesema ni shaka ya nani? Ya rawi alipokea hadithi, ima itakuwa alinyosha mkono au alinyosha kidole, ndio au almughayara. Kama sio la mwanzo itakuwa ni hili, lakini alinyosha kati ya mkono au na kwenda kukutana na Mola wangu. Mimi sio wa kwenu tena, mmenipenda, lakini Allah amefanyaje? Amenipenda zaidi. Thumma qada, kisha akawa amefanyaje? Akawa amefariki. Kamaliza, manake qada nahbahu, wametoa tu neno, kisha akamaliza muda wake wa kuishi duniani. Sasa ukipenda wewe unaweza kutafsiri kwa maana ukasema kisha kafariki, roho ikafanyaje? Ikatoka. Wa kanat taqulu mata baina haqinati wa dhaqinati. Neno hilo tafsiri yake alifariki mtume akiwa kifuani mwangu, khalas. Lakini wale wenye kutaka neno kwa neno huwa wanasema amefariki mtume akiwa baina ya hapa na hapa. Unaona hii hapa, hii tunahitaji sisi na hapa. Hii hapa ni nini? Koromeo kafia hapa. Wakati yeye amemshika hivi, kichwa cha mtume kilikuwa, yeye alikuwa amemlea hapa, kifua kiko sawa sawa na kifua cha Aisha, lakini kichwa kiko hapa. Umefahamu? Kwa hiyo unatafsiri tu amefariki akiwa yupo kifuani mwangu. Akipumua anapumua kwenye kinywa cha nani? Cha Aisha. Alikuwa akijifakhiri hivyo baada ya kufariki kwake, anasema nyinyi zungumzeni, lakini mimi Kafie amefariki akiwa yuko wapi? Kifuani mwangu, nimempakata, nimemlea. Unanielewa vizuri? Wa fi lafdhin, katika lafdhi nyingine, faraaituhu yanzuru ilayhi, nikamuona Mtume sallallahu alayhi wasallama anamtazama Abdurrahman. Abdurrahman ameshika nini? Ameshika mswaki. Wa araftu, na nikafahamu kwa yeye kumtazama Abdurrahman, annahu yuhibbu siwaka, kuwa anapenda mswaki. Hicho ndicho ambacho kimemfanya amtazame. Fakultu, nikasema, akhudhu lak, nikuchukulie huo mswaki. Na hivi ndivyo ambavyo watu huwa wanazungumza na nani? Na mgonjwa wakati amezidiwa, wakati hawezi kusema labda, lakini kuna kitu anakitamani, huwa anaulizwa lugha za zinafanana na hizo. Unataka chakula nikupe? Mtu anafanyaje hawezi kuzungumza? Kama hata hivyo hawezi, basi atatoa ishara ya maneno, yani ni ya macho hivi au hivyo, sema anataka hiki kitu, na kama akitaki atatoa pia ishara. Sasa akhudhu lak, mtazama, nikuchukulie mswaki. Fa ashara birasihi, akaashiria Mtume kwa kutumia kichwa chake, annaam. Unadhani alifanyaje? Nikuchukulie? Ndiyo, nichukulie huo mswaki. Hadha lafdhu al-Bukhari wa Muslimin. Hili ni tamko, ni lafudhi ya Imamu al-Bukhari, wa li Muslimin nahwuhu, na Muslim ibn al-Hajjaj katika sahihi yake, Sahihi Muslim, ana hadithi ambayo inafanana na hiyo hiyo ya nani? Ya Bukhari. Kwa hiyo ukienda kwenye Sahihi Bukhari utaikuta hadithi hivi hivi, na ukienda kwenye Sahihi Muslim utaikuta hadithi iko hivi hivi.
Kuna tafsiri samani kidogo nisaidie kwamba hapa rafa yadahu au isbaa
Aliinua nini? Mkono. Unaona hivi? Kainua mkono au aliinua nini? Kidole. Kama aliinua mkono, aliashiria kuwa mimi sasa nakwenda kukutana na Mola wangu. Na kama alinua kidole pia ni hivyo hivyo, nakwenda kukutana na Mola wangu, lakini huyo Mola na Allah ni huyo, ni mmoja. Kama ambavyo yeye alikuwa ni kawaida yake, hata anatoa hutuba, anapofika kwenye jina la Allah anaashiria nini? Manake Mwenyezi Mungu ni nani? Ni mmoja peke yake. Sasa ima ni aliinua mkono au aliinua nini? Kidole.
mata baina
Alifariki kifuani mwangu nikiwa nimempakata. Hadithi hii ni hadithi na faida nyingi, lakini sisi hatuwezi kuzimaliza hizo faida. Tutachukua baadhi ya hizo faida ambazo zimekuja katika hadithi hii. Faida ya kwanza, fadlu Aisha radhiyallahu anha. Tunajifundisha kupitia hadithi hii ubora wa nani? Wa Aisha, Allah amuiradhi. Alikuwa ni mwanamke bora. Unajuaje kuwa alikuwa ni mwanamke bora? Hiyo ni faida ya kwanza, alikuwa ni mwanamke bora. Hadithi inatufundisha ubora wa nani? Wa mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Mambo gani atakujulisha kuwa alikuwa ni bora? Wanasema wanazuoni, tadullu alayhi riwayatu Muslimin, riwaya ya Muslim inaonesha na kujulisha ubora wake. Min anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama Kana yataharra yauma Aisha, alikuwa anafanya jitihada sana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya jitihada kuhakikisha ile siku ya Aisha isimkose kwa Aisha, ile siku zamu ya Aisha isimkose. Si unanielewa? Ndio kuna mama mmoja katika mama zetu alimwangalia Mtume akasema, huyu, unajua kuna wakati unaweza kuwa unatafuta mapenzi kwa mtu, ukitaka kuyapata ukienda direct inawezekana ukakwama, au sio hivyo? Unamtafuta mtu atakayekufikisha, huwa tunamuita wasita. Unamtafuta mtu atakayekufikisha kwenye mapenzi ya kupendwa na yule mtu. Yaani wewe mimi nakutaka wewe, alafu najipendekeza kwa mtu mwingine, wewe ukiona kuwa nampenda yule unanipenda. Ushanipata vizuri? Mke mmoja katika wakeze Mtume alijitolea zamu yake, akasema siku yangu mimi mpatie huyu, usije kwangu unaenda kwa huyu. Kwa sababu alimuona Mtume anampenda nani? Aisha. Akaona mimi kuyapata mapenzi yake, hii siku yangu ni mgawie. Kilichokuwa kinamshinda ni kuwa hawezi akaacha kutekeleza wajibu wake wa kugawa siku, kwa sababu anampenda. Atakuwa amefanya nini? Amefanya dhulma. Lakini mapenzi yako wewe unaenda kule, na alikubali. Umefahamu? Akusema hapana, akubali. Nasema kana yataharra, alikuwa anaitafuta ile siku na anahakikisha huwa haipotezi. Kwa nani? Kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha Allah. Hiyo mwanamke atakuwa ni Sauda bintu Zuma, kwa sababu Mtume alimuoa akiwa ni mtu, alikuwa ni mtu mzima. Sasa wewe unajua kama umeshazeeka au umeshakuwa ni mtu mzima, umeoa mdogo alafu na mtu mzima, nafikiri wako tofauti ya watu wawili, au sio hivyo? Au hatuna masna kutafuta. Alikuwa anajitahidi kuitafuta ile siku ambayo ni azamu ya nani? Ya Aisha, isimkose kwa nani? Kwa Aisha. Kana yataharra yauma Aisha wa qawluha, lakini katika dalili yenye kuonesha kuwa yeye ni bora, jamaa Allahu baina fajamaa Allahu baina riqi wa riqihi. Ipo kauli nyingine, riwaya ya Aisha anasema Allah alikusanya mate yangu na mate yake, aliyakusanya yakawa kitu hicho kimoja. Alipochukua ule mti alafu akafanyaje? Akautafuna kwa ncha ya meno, kwa maana ya kutengeneza, sawa, kutengeneza brush. Alimaliza akafanya tatyibu siwaki, na tatyibu inapatikana kwa kutumia mate, manake ndani huu mnahusika, sio hapa tu. Anaingiza ndani, anaulainisha kutumia mate yake. Alipomaliza hakuosha, akampa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochukua ule mswaki akaanza kuswaki, mate ya Mtume imechanganyika na mate ya nani? Ya Aisha. Kwa hiyo Mtume alipokuwa amemaliza, hajamaliza, ilikuwa mate ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha wallaha na mate ya Mtume yapo kwenye kinywa cha Mtume na akafa. Ndio fajama Allahu baina riqi wa riqi.
Wewe unanielewa? Sasa wewe mke wako akuchukua tu ule mswaki, kakosea mathalan, ni subuhi mathalan, unataka kuja kuswali hapa, amekosea, mswaki wako ule kauchukua yeye, kamkuta na swaki na ule mswaki wako, sijui utamnasa kibao au utamtukana tusi zito au utafanyaje, sijui. Lakini Allah alifanyaje? Jamaa baina riqi Aisha wa riqi man? Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Nasema hii ni kuonesha ubora. Mtume alayhi salatu wasallam anafariki, lakini ndani ya kinywa chake kuna mate ya nani? Ya Aisha. Anasema fajama Allahu baina riqi wa riqi fi akhiri yawmin min ad-dunya, Allah alichanganya mate yangu na mate yake kwenye siku ya mwisho wa mtume kuishi duniani, wa awwali yawmin min al-akhirah, na ilikuwa ni siku ya mwanzo yeye kwenda akhira. Anasema hilo ni katika mambo yanaonyesha kuwa yeye alikuwa nani? Ni bora, kwa sababu wanawake wengine wote hawakuipata nafasi hiyo. Kisha anasema wa mautihi sallallahu alayhi wasallam. Dalili nyingine, wa mautihi sallallahu alayhi wasallama wa ra'suhu baina sihriha wa nahriha, ay ala sadriha. Lakini nyingine ni kuwa mtume alayhi salatu wasalam amefariki ili hali yupo kwenye kifua cha Aisha, anakata roho yupo kwenye kifua chake. Qala alulama, wakasema wanazuoni, wa fadailu Aishata ashharu wa aktharu min an tudhkar, na fadhila za Aisha ni mashuhuri na nyingi kuliko kuzitaja. Yaani ukitaka kuanza kuzitaja uzimalizi zinazoonesha ubora na utukufu wake. Faman lam yadha biha, yeyote ambaye hajamridhia Aisha umman, hajamridhia kuwa ni mama yake, lam yakum minal mu'minin. Wamefikia baadhi ya wanazuoni kusema hivyo, kama hajaridhia kuwa Aisha ni mama yake, huyo si katika waumini wa kweli. Kwa nini? Kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Qur'an, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Nasahau, yani nimesahau kuandika namba yake iko katika sura gani? Nimesahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kwa waumini kuliko hata nafsi zao. Wa azwajuhu, na wakeze wote, ummahatuhum, ni mama waumini. Sasa ambaye hajaridhia Aisha kuwa mama yake, basi yeye si katika waumini. Dalili ni aya hii ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunajifundisha faida ya kwanza nini? Faida ya kwanza katika hadithi hiyo tunajifundisha kuwa Aisha ni mbora. Mbili, faida ya pili katika hadithi hiyo, jawazu dukhuli aqaribi zawjati, jawazu dukhuli aqaribi zawjati baita zawji idha kana la yakrahu dhalik. Tunajifundisha kwenye hadithi hii kuwa inafaa, inajuzu, inaruhusiwa watu wa karibu na mwanamke kuingia nyumba ya mume wa mwanamke, kuingia nyumba ya mume wa mwanamke, idha kana, iwapo yule mwanaume la yakrahu dhalika, hachukii hivyo. Hapa hii faida tunaitoa wapi? Aisha ni mke wa Mtume alayhi salatu wasalam. Abdurrahman moja ni shemeji yake Mtume kwa Aisha, kwa kuwa yeye ni kaka yake nani? Aisha. Kwa hiyo ni wa karibu na Aisha au ni wa mbali? Ni wa karibu.
Ameingia wapi? Ameingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa tunajifundisha kwamba inajuzu, inafaa watu wa karibu na mwanamke kuingia kwa mume wa mwanamke kama mume anaridhia. Anaweza kuwa ni wa karibu lakini wewe hutaki. Na sababu zako za msingi.
Haya, mwisho chini hapo. Haya chini hapo. Itakuwa sita.
Aya ya 6. An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Aya Suratu Ahzab aya ya 6, kama mtaweza kuinukuu. Kwa hiyo inajuzu kama atakuwa mwanaume hajachukia hivyo. Inawezekana ikawa mwanaume hapendi baadhi ya watu wa karibu wa mwanamke. Hapendi. Ni kaka anakuja nyumbani anamshauri vibaya mwanamke. Akija tu mwanamke huwa anatoa. Utachukia, utapenda? Utachukia. Ni dada yake mke. Si mshauri mzuri, si mwenye maadili mema, amepinda. Akija anamfanya huyu mpaka kwenye dini yake anatereka. Kwa hiyo kama utakuwa unachukia, upendi, hiyo itabeba hukumu nyingine. Lakini kama unafurahia, inafaa watu wa karibu wa mwanamke waje kwako. Shahidi ni Abdurrahmani kuja wapi? Kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Aliingia hapo na ikawa ni sababu ya Mtume kuthibitisha na kuonesha umuhimu wa maisha ya Muislamu kudumu na kuswaki. Hiyo ni ngapi? Ya pili. Jawazu dukhuli aqaribi zawjati baita zawji idha kana la yakrahu dhalika. Faida ya tatu, talatufu zawjati ma'a zawjiha, ni kuonesha, tunajifundisha hapa mwanaume, mwanamke anatakiwa kuwa na muamala na usulubu laini anapokuwa na mume wake. Wa wadhiha yadaha ala mahalli alam, lakini kama atakuwa mume anaumwa, aweke mkono wake sehemu ambayo amuona mume wake anahisi maumivu, anaweka mkono pale, anampapasa, kwa maana ya kumbembeleza. Hilo tumelisoma kupitia nani? Kupitia Aisha radhiallahu ta'ala anha wallah, alipomchukua Mtume na kumpakata, kumweka kwenye kifua chake, kwa maana ya kuonesha usulubu na muamala mzuri na maneno laini kwake kwa ajili ya kumpoza. Tunajifundisha hilo. Sasa kama hauna mke wa hivyo, ukiwa umeumia anaweza akakufanyia hivyo, jitahidi. Kinyume chake nini? Kinyume chake ni sawasawa tu. Tumesoma kwa mwanamke, sio? Na kinyume chake mume ni sawasawa. Tena ukitaka ufanyiwe hivyo, anza wewe. Usisubiri yeye, anza wewe. Ukianza wewe, yeye atakufanyia zaidi ya vile ulivyofanya. Ndivyo walivyo wanawake. Unapata mwanamke unaugulia na kwambia bana, acha kututolea fujo, tunataka kulala sisi. Fanya fujo sisi usiku mwingi huu. Unajua umeshakula hasara. Umekula hasara wewe. Haya. Hiyo ni faida ya ngapi? Ya tatu. Faida ya nne, jawazu alistiyaki bisiwaki alghairi min ghairi karahatin. Tunajifundisha hapa kwenye hadithi hii, inafaa kuswaki na mswaki wa mtu mwingine bila chukizo.
Jawazu alistiyaki bisiwaki alghairi duna karahatin au bila karahatin. Tunajifundisha kwenye hadithi hii kuwa inafaa kutumia mswaki wa mtu mwingine bila karaha, illa annahu yaghsiluhu au yaqdimu ra'sahu qabla an yastaka bihi, lakini ni vizuri kabla hajaanza kutumia auoshe mwanzo. Na hapa kuna tambihi, sio kuruka tu unaenda kutumia mswaki kwa sababu umesoma. Kuna wakati mtu anaweza kuwa na maradhi ambukizi katika kinywa chake, ambapo akiwa ameutumia ule mswaki wanabaki bakteria katika ule mswaki. Ikithibiti ana maradhi ambukizi, haitofaa kuutumia ule mswaki. Na msingi wake ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, la darara wala dhirar, haifai kumdhuru, haifai kudhuru au kusababishiana kufanyiana madhara. Wala tulqu biaidikum ila tahaluka, msijiweke katika, msijiingize katika maangamio. Ushajua kabisa huyu anaumwa ukimwi na mara kinywa chake kina nini? Kina nini? Labda ana madonda hivi. Unajua ana maradhi ya ambukizi. Jiepushe na kutumia mswaki wake kwa sababu unaweza kuambukiwa na maradhi hayo. Kwa hiyo wakati gani unatumia mswaki ni pale utapokuwa una uhakika kuwa hana maradhi hayo. Naelewana vizuri? Hiyo ni faida ya ngapi? Faida ya nne. Faida ya tano, tunajifundisha qadhmu siwaki almustamal. Inafaa kutengeneza, kuumauma mswaki ambao umetumiwa na mtu mwingine. Idha arada al-insanu istimala siwaka ghairi, kuumauma mswaki wa mtu wa mwingine, mswaki uliotumika inafaa wewe kuutengeneza tena unapokuwa unataka kuutumia. Yaani maana yake pale Abdurrahman sahaba alikuja na mswaki. Ule mswaki alikuwa anautumia yeye. Alipokuwa anautumia yeye, alichokifanya Mtume nani Aisha, sawa, alikata mswaki ukiwa ni huu, bila shaka hausalimiki pia na mate ya mwenzako wakati unautengeneza, inawezekana hivyo. Na wala huu mswaki hawaelezi wanazuoni kuwa ndio mara yake ya kwanza Abdurrahmani kuutumia. Inawezekana pia alikuwa tayari ashautumia siku nyingi. Sasa sema hata kama ni mbichi, kwani wajua si mbichi pia? Miswaki sisi tunaletewa inatoka Saudia, inaletwa hapa ikiwa bado nini? Mbichi, sio kama huo kuni. Na ndio maana ukitengeneza ule mswaki unatengeneza brush ambazo hazikatiki, lakini ushakuwa kama kuni, ni ngumu pia kufanyaje? Kutumia. Kwa hiyo sio ratibu kwa maana ilikuwa umekata siku hiyo hiyo. Inawezekana alikuwa ashautumia siku nyingi. Sasa anasema hapa tunajifundisha, ukitaka kutumia mswaki wa mwenzako unaweza kutumia mswaki wa mwenzako uliotumika wa miti kwa kutengeneza mwanzo, ukiwa unataka kufanyaje? Kutumia. Faida nyingine ambayo ni ya mwisho, si tuifanye ya mwisho au itakuwa ni ya karibu na mwisho. Islahu zawjati siwaka lizaujiha, mwanamke anaweza kutengeneza mswaki wa mume wake kama aliyofanya nani? Aisha radhiallahu ta'ala anha warḍaha, kutengeneza mswaki wa Mtume alayhi salatu wassalam. Nafikiri wengi hatujawahi kufanyiwa hivyo. Kwa hiyo watengenezee mswaki.
Uanze wewe. Yaani wakazidisha.
Nianze nani?
Sasa tatizo la mtu niona.
Wanaume
Tuanze kuwatengenezea nini? Mswaki. Kama hata kukimbiza lakini. Utaka kusemaje?
Mswaki ya dukani shehe.
Kama hapo nani wazi kwamba mswaki kwa siku hizi ni automatic ya dukani, ile ya miti miti yenyewe pia haijulikani. Kwa ile special kwamba labda ileta idea ya zawadi ikatengeneza shangazi mswaki na miti.
Anasema kwamba mswaki ni wa nini? Ni ya kitaalamu. Ndio tumeizoea. Lakini ile miswaki ya miti sisi huku kwetu haipo. Sio haipo, hatujaitafuta, ipo. Si wanaiuza watu, lakini mapolisi yapo. Tena miswaki ile ya miti ukipata, ile miswaki ya miti pia ni dawa. Siku moja nimewahi kuletewa mswaki kutoka Saudia. Ule mswaki wa mti unaitwa arak. Ni mswaki lakini ni tiba ya fizi za meno. Yaani wakati mtu unatumia ule mti, unatumia kwa maana ya kusafisha kinywa chako na meno yako, lakini wakati huo huo kama una maradhi, kuna maradhi wakati mwingine yanajitokeza kwenye meno, mtu anatoka damu, inatibu. Ndio baadhi ya wanazuoni wanasema wanafadhilisha mswaki wa mti kuliko mswaki wa kitaalamu, japo kuwa hawakatazi kutumia mswaki wa kitaalamu. Je, mswaki wa kitaalamu una nafasi? Ndio una nafasi. Inajuzu kutumia mswaki wa mtu mwingine, lakini kwa sharti tumeongeza kuwa uwe una amani kuwa hautopata madhara wa kutumia ule mswaki wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumia mswaki aliyoswaki nao Aisha, kwa tafsiri nyingine, kwa kuwa mate ya Aisha yalichanganyika na brashi ya mswaki ule aliotumia. Sawasawa na mswaki huwa wa kawaida, anaweza akaweka kinywani halafu baadaye akuswaki nao wewe. Pale inapokuwa imetokezea mathalan umeumwa maradhi ambayo hata wewe kuswaki huwezi, ikitokezea mfano, sio bahati mbaya, labda tuseme ni bahati mbaya, kasahau kachukua mswaki wake kakuswaki nao wewe, usione kuwa ni jambo geni. Umeelewa vizuri? Sio jambo geni kwa kuwa yeye ni wewe, ila tu itapokuwa kuna maradhi ambukizi ambayo yanaweza akatoka kwake akahamia kwako, hapo atakatazwa. Naelewa vizuri?
Sawa. Nimeelewa neno
Utakusema
ulizungumza hapo kwamba kwenda kwa sijioni kwa sababu kuna faida kwamba nasema kuna neno umezungumza kwenye sherehe na tafsiri kwamba alikata. Sasa najaribu kuangalia hapo.
wewe kwenye hadithi haipo, sio? Si hadithi haipo. Kwenye hadithi haipo.
Hiyo neno.
Ule mswaki ulikuwa na nani? Ni Abdurrahman. Kwa hiyo Aisha alichukua akaukata, kisha ndo akatengeneza. Kwa hiyo ulikuwa ni mswaki mmoja ukawa miswaki miwili. Pia matatizo. Kisha sasa kuna hii nukta hapa kwamba anza wewe. Unajua kati ya sisi wanaume na wanawake, wanawake huwa wana daudi kubwa sana ya kutuonyesha upendo. Wanatuonyesha vitu vyenye athari kwenye nyoyo kuliko sisi tunavyoonyesha wao. Yaani wao huwa wanaweza kutuonyesha sisi vitu vyenye athari kwenye nyoyo zetu kuliko sisi tunavyowaonyesha wao. Na wewe katika maisha, ili mtu uweze kuwini moyo wake, ni pale utapomfanyia kitu kitachobaki katika moyo na akili yake. Kuna vitu unaweza kufanya jambo kubwa sana, lakini athari yake ni ndogo. Na mwingine anaweza akafanya kitu kinaonekana gharama yake ni ndogo, lakini ni kikubwa kwa sababu kinabakia kwenye akili ya mtu na kwenye moyo wake. Hebu chukua mfano huu kabla sijakwambia. Mtawala akitawala nchi, akatawala kwa muda wa miaka 5 au 10, halafu alisaidia watu kwa kuwapa vyakula, watu wakala, wakaenda chooni, ikawa ndo basi. Huyu unapofika wakati wa kampeni atakuwa na kazi kubwa sana, kwa sababu aliwapa watu msaada, msaada ambao haubaki umesimama. Naeleweka vizuri? Lakini aliyofanya, aliotengeneza kitu ambacho kinaonekana na ni chenye kubaki, kampeni yake huwa ni ndogo sana, hatumii nguvu kubwa, kwa sababu atasema tu tunaona kitu fulani, tunaona kitu fulani, tunaona kitu fulani, tunaona kitu fulani, vile vilivyosimama vinamsimulia. Sasa wewe unapoishi na mtu ukitaka kuwini, tengeneza kitu kwenye macho pengine akionekani, lakini kimebaki ndani ya moyo. Sisi huwa tunaweza kuemea sana, na tunaweza kuvisha sana, na tunaweza kukodi nyumba ya kifahari ambayo mwanamke pengine unadhani ukimkodia hiyo nyumba utakuwa umemweka kwenye starehe sana, lakini kumbe kuna vitu vidogo sana lakini vikubwa huwa hatuwezi kuvifanya. Pengine huwa si rahisi mume kumshika mke akampapasa kwenye kichwa chake wakati yule mwanamke ana majonzi. Pengine ile hawezi kulifanya, hawezi kulifanya hilo. Hilo peke yake likawa ni sehemu kubwa sana ya mwanamke kukuona wewe, akikutazama kuelewe. Lakini yeye mwanamke anaweza. Inawezekana kabisa ukija nyumbani unalia kuwa umechoka, mwanamke huwa ni rahisi kwa haraka sana kukukanda, kukumasaji na ukalala hali yako uko vizuri, burudani, usingizi ukaja mzuri kabisa. Lakini wewe inawezekana ikawa ni vigumu kufanya hivyo. Unaweza ukaja miguu yako inauma, akachukua beseni akatia maji mle akaikanda miguu, lakini wewe hujawahi kufanya hata siku moja. Hili analolifanya hili ndilo linaweza kupelekea wewe watu wakadhani umetekwa, kumbe haukutekwa na vitu vikubwa, ni vitu vidogo tu alipovifanya vilibaki vimenata kwenye akili na kwenye moyo. Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo ndio haya anasema lazima mwanamke, ama tufundishe mwanamke anatakiwa awe na muamala mzuri, awe na ulaini, awe na malewazo kwa mume wake. Lakini kinyume chake kama mlivyosema ni sahihi. Sisi tushakushuhudia watu, unaona kesi kubwa kwa wanandoa, kesi kubwa kwa wanandoa, mapenzi hayapo. Mwanamke hana mapenzi kwa mume wake, shida pengine ni moja tu, akwamba shekhe, mimi nikiumwa, huyu mume mapenzi yake huwa anaonyesha wakati mimi si jambo. Nikiumwa tu atakuja kwangu usiku wa saa 6 saa 7. Maana yake kuugulia kwangu na kushtakia maradhi, jambo hilo linamkera. Umeshaelewa vizuri? Lakini kipona, I love you, asubuhi itatolewa, mchana itatolewa, atapiga simu, ataandika message, kila kitu. Lakini imeenda kulazwa, atapiga simu huko pengine usiku, vipi anaendeleaje? I love you zinakatika. Kwa hiyo ni vitu vidogo tu ambavyo watu wanavifanya vinawateka watu. Na mtu ukimjua kwenye shida yake unamteka zaidi kuliko kumjua kwenye raha yake, kwa sababu kwenye raha wengi wanaweza wakashirikiana wewe kwenye raha yako, lakini wachache ambao wanaweza wakashirikiana wewe kwenye shida yako. Ukiwa tajiri, marafiki lukuki.
Maskini ukikuvamia, marafiki wote wanaondoka, unabaki peke yako. Kwa hiyo kwenye raha unawapata wengi wanaokuja kushirikiana wewe kutafuna ile raha. Lakini kwenye shida ni vigumu sana mtu kuja akasema nataka kushare na wewe kupata shida hiyo. Ni ngumu, sio ngumu? Tuishie hapo. Subhanakallahumma bihamdik. Au kuna swali?
Ile mawadda wa rahma inakuwaje pale?
Sasa
Nani mwenye mawadda, nani mwenye rahma?
wote wana mawazo.
Na inakuwa ni wote.
Kwa sababu pale amekwambia Allah amesemaje?
Yaani
Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Amejalia baina yenu nini? Mawaddatan wa rahma. Katanguliza upendo alafu akachelewesha huruma, kwa sababu upendo ukiwepo huruma ipo. Mara nyingi mtu huwezi kumpenda, huwezi kumhurumia sana iwapo haumpendi. Unanielewa vizuri? Akipita hapo mtu kwa kawaida tu akagongwa na gari pale, damu zikaruka pa, huruma yako wewe kwa yule mtu ipo tofauti na hapo hapo akipita mtoto wako alafu akagongwa na gari, tofauti hapo, sio? Kwa hiyo kadiri inapokuwa wewe unapompenda mtu ndiyo kiasi cha huruma yako. Kwa hiyo upendo unatengeneza huruma. Kwa hiyo ni yote pale, ni nini? Ni yote. Sasa wewe tengeneza uvune huruma yake, na yeye anatakiwa atengeneze aivune huruma yako. Ukimwachia yeye tu ndio afanyeje? Atengeneze kwako, lakini wewe haumsapoti kwa maana ya kushirikiana, hakuna hapo. Na wanasema upendo siku zote ni kujipendekeza. Wewe unafanya, unamridhisha, na yeye anatafuta kitu ambacho wewe unakipenda akufanyie. Kukipatikana kujipendekeza ndiyo nini mbele huko? Rahma, amani, utulivu na kila kitu. Tuishie hapo Sheikh Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.